Coach, leo Simba Sports Club wamekwenda kukabidhiwa basi ambalo litakwenda kutumiwa na Simba Queens katika shughuli mbalimbali za timu hiyo. Kwako wewe kama coach, umelipokeaje jambo hili na je, athari yake itakuwa kwa namna gani kwenye timu yenu?
Unapopata usafiri unatarajia upate vitu vingi. Kwa mfano, jiografia ya Tanzania ni ngumu kidogo, kwamba unapocheza mechi let's say Dar es Salaam unaenda ukacheze Songea au ukacheze Mwanza, unakuta ni msafara kwa gari, kwa barabara ni msafara wa muda mrefu sana. Kwa unatakiwa upate gari ambayo itakuwa na itakupa comfortability ya kusafiri nayo. Tulikuwa tunatumia Coaster, tuna kodi Coaster, tunakwenda nalo. Utakuta Coaster ni ndogo, haitoshi wachezaji wangu. Kwa hiyo inafika mahali wanachoka, lakini unapata gari kubwa kama hii, maana yake ni kwamba wachezaji watasafiri kwa uhakika. Gari ya kwenu mnaweza kufika mahali mkapaki, mkapumzika, mkatembea, mkafanya chochote kile. Tofauti na gari ya kukodi ambayo ile mnakimbizana na muda. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba usafiri umenipa faraja, na hii inaonyesha kwamba Simba inahitaji ubingwa mwakani tena.
Katika timu yoyote au sehemu yoyote, katika taasisi yoyote lazima kuwe na vipaumbele kazi. Kwenu nyinyi Simba Queens, unaamini kipaumbele kilikuwa ni basi na kuna tofauti na vitu vingine kwenye club?
Kwangu mimi basi ilikuwa ni muhimu, ni kipaumbele, kwa sababu unapozungumzia kwenye kwenda kucheza ligi sehemu nyingine ni usafiri. Hatujakuwa na logistics za kutosha sana kwamba tutatumia ligi yetu haichezwi kwa, unaona hata kwa wanaume hakuna ligi inayochezwa kwa ndege. Tunacheza kwa usafiri wa mabasi. Kwa hiyo logistic kipaumbele cha kwanza nilikuwa nimepiga mazungumzo sana na ofisini kwamba wanipe gari ambayo itakuwa na uhakika kama hivi tumefanikiwa. Hilo ndio la kwanza. La pili, baada hapo kutengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani. Basi baada hapo.
Mnakwenda kushiriki michuano ambayo changamoto yake au challenge yake ni kubwa sana au ushindani wake ni mkubwa sana. Mmejiandaaje kuelekea katika mashindano ya CAF Women Champions League?
Sijajua ukubwa unaolinganisha na nini, kwa sababu unapozungumzia mashindano yale anaye qualify kwenye kanda yake ndio anayekwenda. Kwa hiyo na mimi ni mkubwa sana. Kwa hiyo nakwenda kwenye mashindano makubwa ambayo na mimi ukubwa huo unatosha, na ndio maana nakwenda kule. Kwa hiyo ni mashindano ambayo tunafanana nayo kwamba tunastahili kwenda kule kwa sababu tumestahili kufika hapo tulipofikia. Kwa hiyo sio mashindano makubwa kama unavyodhani, ni mashindano ya kawaida kabisa kwa sababu ya level tulionayo.
Wana Simba watarajie nini kuelekea katika michuano hiyo au kupitia Simba Queens?
Lengo la Simba ilikuwa, target ilikuwa ni kuhakikisha tunapata nafasi hii ambayo tumeshaipata. La pili ni kwenda kuangalia sasa kule kukoje. Tukishapata wanasikia kwamba wanataka kutengeneza draw, wanafanya draw kati ya tarehe 9. Ikipatikana draw hiyo tukaziangalia timu ambazo tumepanga kwenye kundi lao, tutakuwa na majibu ya moja kwa moja kwamba Simba itakuwa kwenye nafasi gani. Lakini kwa sasa hivi Simba ni kubwa na inaenda kushindana mashindano inafanana nayo.
Kochi, dirisha la usajili limefungwa juzi tarehe 31 mwezi wa 8. Unaamini au kupitia ripoti yako Simba Sports Club Management imetekeleza matakwa ya timu yako kuelekea katika msimu mpya wa mashindano?
Kwa kweli mimi mpaka hapo ninaposajili timu nisajili timu ambayo inaweza ikacheza mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Mashindano ya ndani ndio tayari nimekuwa bingwa, mashindano ya nje mmeyaona ndo hayo. Kikosi changu bado sijatumia hata wachezaji wote. Kwa hiyo bado nahitaji wachezaji hawa waweze kufanya kazi zaidi. Watakapokuwa wamefanya kazi zaidi ndio utajua narekebisha wapi na namuongeza nani. Lakini kiufupi mpaka hapo sasa hivi timu inatosha kabisa kwenda kushindana. Mpaka sasa hivi sina mtu wa kuongeza wala na muda wenyewe, sina mtu wa kuongeza na wala muda wenyewe si.